Those who are saying I have not discharged that responsibility should tell the people of Kenya which responsibility haven't I discharged, which advice haven't I given, what haven't I done.
Sasa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita.
Good morning mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu upo salama mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea na kuomba, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe ili huwa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta baada ya kustaafu bado anaendelea kuteseka, na ni jambo la aibu sana kuona rais ambaye aliwahi kuiongoza nchi ya Kenya kwa miaka 10 akiteseka na anateswa na serikali ya Kenya Kwanza ambayo iko ndani ya mamlaka sasa hivi. Kuna zile benefits ambazo rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anastahili kuwa akizipata baada ya kuretire. Benefits kama vile kupewa magari, benefits kama vile kupewa ofisi, ofisi ambayo iko na wafanyikazi wanalipwa na serikali, zile safari zake za kwenda nchi zingine zikuwe facilitated na government, pia apewe security. Lakini mtazamaji wangu, sasa hivi Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta analalamika sana akisema ya kwamba anapitia mambo magumu ndani ya ile ofisi yake. Analazimika mpaka anatumia pesa zake yeye mwenyewe kulipa wafanyikazi. Anatumia pesa zake yeye mwenyewe kwenda nchi zingine. Anatumia pesa zake yeye mwenyewe kuwekea magari mafuta. Anatumia pesa zake mwenyewe kujinunulia magari ilhali serikali ipo. Katika mwaka wa financial year wa 2023-2024, Parliament ilitenga 600 million kwa ofisi ya the retired President Uhuru Kenyatta. Lakini katika zile pesa only 20 million ndio ziliweza kupokelewa kwa ile ofisi. Zile zingine bado hazijapeanwa na tayari hii financial year inaenda kuisha. In few weeks itakuwa inakamilika. Government spokesperson Isaac Mwaura amekuwa akisema ya kwamba tumekuwa tukipeana hii kwa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tumekuwa tukimfacilitate na hii, tumekuwa tukimpea hii. Lakini ukweli ni kwamba mtazamaji wangu, rais mstaafu, ripoti imetoka ya kwamba anatumia magari ambayo ni mzee, wafanyikazi wake hawalipwi, hata wanatishiwa. Na cha kushangaza mtazamaji wangu, hata security ya Mama Ngina iliweza kuwa withdrawn last year June 2023, jambo ambalo lingekuwa linafanyika hadi wa sasa. Kwa hivyo unaona mtazamaji wangu vile ambavyo rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta bado analia kwamba anateswa na serikali ya William Samoei Ruto. Yale mambo ambayo serikali ya William Samoei Ruto inastahili kumfanyia rais mstaafu kama Uhuru Kenyatta haifanyi hivyo kikamilifu. Uhuru Kenyatta anatumia magari mzee. Ni kwa nini anatumia magari mzee ili hali serikali ipo na iko na pesa na inastahili kumpea magari ambayo ni mapya kabisa, magari ambayo yanakuwa fueled na government? Naye spokesperson wa Uhuru Kenyatta, Madam Kanze Dena, amekuja na full report kuhusiana na vile ambavyo serikali imekuwa ikisema imefanya hii, lakini pale kwa ground mambo ni tofauti, ni tofauti. Yaani ni serikali ambayo imekuwa ikidanganyana tu. Inasema imemfanyia Uhuru Kenyatta hili jambo, lakini kumbe bado halijaweza kutimizwa. Na Kanze Dena hapo jana alikuja na report na akaweza kusema hadharani ya kwamba ofisi ya the retired president of Kenya, the fourth president of Kenya, Uhuru Kenyatta, haijakuwa ikipata pesa zozote kutoka kwa serikali. Na hata kama imekuwa ikipata zile hela, mtazamaji wangu, zimekuwa ni hela ambazo ni kidogo, hela ambazo hazitoshi kufanya yale mahitaji ama kumiliki yale mahitaji ya pale kwenye ofisi ya president, the fourth president of Kenya, retired Uhuru Kenyatta. Zile pesa ambazo zinapeanwa pale haziwezi zikakidhi mahitaji ya zile operation, kulipa wafanyikazi, kulipa security, Safari zake bado ni yeye anajilipia. Kwa hivyo mtazamaji wangu, inakuwa ni ngumu kurani ile ofisi, na ndio manake Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta analilia hii serikali ya William Samoei Ruto iweze kumtendea wema, iweze kumtendea haki. Serikali ifanye lile jambo ambalo linahitajika kufanywa kwa ofisi ya the fourth president retired Uhuru Kenyatta. Na mtazamaji wangu, nataka nikuwekee ama nikuchezee video ya ile ripoti kutoka kwa spokesperson wa Uhuru Kenyatta Kanze Dena hapo jana, ambapo aliweza kusema hadharani vile ambavyo serikali imekuwa ikitoa ripoti kinyume na yale mambo ambayo yanafanyika. Yaani imekuwa tu ni kama serikali inadanganyana, inatoa fake promises kama ile 600 million ya financial year 2023-2024 ambayo ilikuwa iende kwa office of the retired President Uhuru Kenyatta ilipeanwa tu 20 million. Kwa hivyo mtazamaji wangu, unaona vile ambavyo hii serikali ya William Samoei Ruto ni ya fake promises, mpaka inapeana promises fake kwa rais ambaye amewahi kuitawala nchi ya Kenya. Na Uhuru Kenyatta alikuwa ndani ya serikali na the current president sahi William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto ndiye anamfanyia hayo mambo kwa sababu yeye ndio rais wa nchi na anajua kabisa kile ambacho kinaendelea. Hebu mtazame hapa ama umsikilize spokesman wake Uhuru Kenyatta Kanze Dena akizungumza hapo jana. Lakini mtazamaji wangu, nakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Note that I'd like you to take. Then I would like to confirm also that the office confirms that the former president was indeed allocated vehicles for his personal use, and that is the two Toyota Land Cruisers, like stated in the statement, one Mercedes-Benz and one Range Rover that is in use by the former First Lady, Mama Margaret Kenyatta. The four Toyota Prados that have been mentioned are in use as follows. Three are used by the security detail that was given to the president, the former president, and one Toyota Prado that is being used by the office, as well as one Subaru Forester. Now, what the government spokesperson did not clarify is that the vehicles allocated to the former president for personal use were not new. They were in fact the cars that were part of his motorcade when he left Kasarani during the inauguration ceremony. And this was agreed upon by State House, that the former president uses these vehicles on transitional basis as they begin the process of procuring new vehicles as stipulated in the Presidential Benefits Act. That is, two new vehicles of the retired president's choice, replaceable every 3 years, and each car having an engine capacity not exceeding 3,000 cc's. A two four-wheel drive motor vehicle, two four-wheel motor drive vehicles of the retired president's choice, also replaceable every 3 years. Each vehicle having an engine capacity of 3,000 to 4,000 cc's. Just a point of note as well. The late President Daniel Arap Moi and the late President Mwai Kibaki were allocated and maintained more than double the number of vehicles that have been allocated to the third retired president to ensure optimum running of his office. There were fuel cards that were issued, and the fuel cards were given, as well as the maintenance of the vehicles, but that has not been done because the cards were blocked in the month of March 2023 to date, that is. I'll take that again. The fuel cards were given, however, they were cancelled and blocked by State House since March 2023 to date. There have been reports on some local dailies that stating that State House has undertaken repairs and maintenance of vehicles under the former president's office. That is incorrect. In fact, I want to say that I did receive calls from some journalists to verify incomplete forms provided by a State House official as evidence of services rendered towards repairs and maintenance. And despite my clarification, they still went ahead to quote these as valid documents of services rendered. And those copies of those incomplete forms you have in your press pack, you'll be able to peruse that. These forms, you'll see that they have the word approved at the corner, which is what was being used by State House to say that they have approved the services. That signature, I would like to clarify, ladies and gentlemen, belongs to the former State House Comptroller, that is Mr. Kinuthia Mbugua, who is currently the AIE holder of the office of the third retired president. And those forms, or those requisitions, were not honored By the accounting officer, who is our accounting officer, that is the State House Comptroller. A complete requisition forms, just for your note, contains signatures and approval notes from heads of department. It is therefore the position of the Office of the Third Retired President that the government of the day has not undertaken nor facilitated any repairs, maintenance of any vehicles under this office, neither have they fueled any cars under this office. As I finalize on the issue raised in the matter by the government spokesperson, the office still awaits the confirmation and communication on why they blatantly refuse to renew contracts of two professional staff members, the administrator, Mr. George Kariuki, and Mrs. Kanze Dena Mararo, who is the director of communication. There is also the issue of unceremonious withdrawal and intimidation of staff via phone calls at midnight. We have provided a list of the complete staff serving in the office of the retired third president, and would also like to clarify that the list that Mr. Mwaura presented in his statement had the wrong tally. Those members of staff that were there were 32 and not 33, when the Act provides for 34 members of staff. At this point, ladies and gentlemen, allow me now to present the official position of the Office of the Third Retired President of the Republic of Kenya. On the issue of the office, before retirement and during his retirement, the former President Kenyatta has been sought to undertake various international roles, especially
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hiyo ndio ripoti rasmi kutoka kwa upande wa spokesperson wake Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu serikali nayo imekuwa ikipeana habari tofauti. Serikali inasema inafanya hili, inafanya lile, lakini ingekuwa inafanya, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hangekuwa analalamika, hangekuwa anasema hapati pesa kutoka kwa serikali, hangekuwa anasema anatumia pesa zake. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hii ripoti ya Kanze Dena imedhihirisha ya kweli kabisa kuna jambo ambalo hii serikali ya William Samoei Ruto inastahili ilifanye ili kuhakikisha kwamba Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameridhika ndani ya ile retirement yake. Kwa sababu kwa sasa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekuwa na safari zake mingi, haswa hapa barani Afrika, zile za peacekeeping missions ambazo aliweza kuchaguliwa hapa East Africa. Lakini amekuwa akitumia pesa zake, pesa ambazo zingekuwa zikitoka kwa serikali. Wale delegates ambao huwa wanaenda na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia wamekuwa wakilipiwa pesa na Uhuru Kenyatta. Yale matumizi yao ya kule nchi za nje yamekuwa yakigharamikiwa na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, jambo ambalo lingekuwa linafanywa na serikali ya William Samoei Ruto, lakini serikali ya William Samoei Ruto imebaki kuwa kimya na kutoa ripoti ambazo ni tofauti na mambo ambayo wanafanya pale ground. Lakini ripoti sasa imetoka, mtazamaji wangu, na kama vile umeweza kujisikizia mwenyewe ni kwamba Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hapati zile pesa ambazo anastahili kuzipata kwa kiwango ambacho kinastahili ili kukidhi mahitaji yake pamoja na safari zake za nchi za nje na pia hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, nitafika hapo kwa sasa na nakukumbusha tena, kama ndio mara yako kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.